Nikamwambia mimi nimejaribu kutoa imeshindikana. Sasa nimeamua tu niache. Unaweza tu nipea tu time nizalie tu hapa. Alafu tunaweza pelekea madhe bado mtoto akae kae na yeye, mimi nifanye kazi. Dadangu akaniambia ati hapana. Mimi nitakutafutia 2,000, kuna mtu atakutoa. Mimi nikamwambia ni sawa, mimi siwezi toa juu nimejaribu sana. Hiyo wakati tukiwa tuko hiyo harakati kwa hiyo wiki, nikachukua sumu nikakunywa. Hadi majirani ndo walinipata nikiwa kwa nyumba. Hadi nilikuwa tu kwake kwa hiyo dadangu tu. Nikakunywa. Kapelekwa hosi, hata nijipata tu nimewekewa maji. Hata siku nimewekewa maji hata nishtuka kama ni mimi. Ndio sister yangu akakuja akasema hapana, ungekunywa sumu. Mimi kuna mtu najua mwenye anaweza kutoa hii mimba. Sasa mimi nikamwambia hapana, kama imeshindikana acha tu niache tu nizae huyu mtoto. Sasa sister yangu akasema hapana, kama umekataa kutoa mimba, toka kwangu. Juu hata mzee wangu anakasirika juu yeye hata hana mtoto. Juu hakuwa na mtoto. Kulikuwa na tu wawili. Na wewe uko na mimba hapa kwa nyumba. Sasa mimi nikamwambia, mimi nikafikiria ni mchezo. Akaniambia toka, nimesema utoke. Sasa huyo first born wetu. Sasa mimi nikaamua tu kutoka. Ilikuwa saa 3:30. Hiyo masaa ya curfew, hata sikutoka nje ya hiyo ghorofa. Nilishuka tu chini na nikaingia kwa stairs chini ya huko mwisho. Nikakaa huko hiyo siku yote. Ikafika asubuhi, nashuka nakaa juu kwa balcony yake. Nakaa huko, akifungua mlango anasema kwani umezurura, umezurura, hakuna mahali umepata mahali pa kukaa. Nikamwambia usipigie baba huyu mtoto akuja akuchukue. Mimi nikasema tu juu sasa huyu alikuwa already ashasema haezi hizo mahitaji, sasa singemlazimisha na nini na simu. Sasa mimi nikanyamaza, nikakaa, nilikuwa nalala tu, ananiona mchana huko kwa balcony yake. Nimekaa tu hapo nimeshikilia naangalia watu, usiku ikifika nioni, naenda tu hapo chini tena nalala. Sasa siku ya nne nikasema hapana, acha nitoke huko juu sijulikani huko, nikuje side za Kawangware huku, at least siwezi kosa marafiki juu nimelelewa huku. Kufika huku nakuja napata rafiki yangu pia ameoleka, ako na mtoto mdogo. Marafiki zangu wengine wamehama, sasa nikabaki tu hivyo. Tena hiyo siku jioni nikaingia kwa kibanda, nikalala. Asubuhi ndio sasa baba huyu akanipigia simu, akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko tu. Ati na uko vizuri? Nikamwambia hapana, siko vizuri. Ati nani, unajua nilikuwa nimeanguka, nikaumia lakini sijaumia vibaya. Nikamwambia pole. Akaniambia na uko wapi? Nikasema mimi hata sina mahali pa kukaa, niko tu. Na akaniambia si utafute nyumba, nitafute 2,000 tulipe. Nikamwambia sawa, Kibera ndio nyumba ziko cheap, tutaenda huko. Tukaenda huko, tukakaa Kibera mwezi moja. Mwezi wa pili nyumba zikaungua. Hadi tujui nini ilisababisha hizo nyumba zichomeke. Sikia tu nyumba zimechomeka, tumechomekea kila kitu. Mimi sina nguo. Unajua yeye bado nguo zake alikuwa ameweka hadi kwa mama yake. Sasa mimi ndo nikabaki sina kitu. Sasa nikamwambia hata tutafanya aje? Akasema pia kuna kwa reli naonanga nyumba zikiwa cheap, wewe usijali. Nikapewa na rafiki yangu kama mattress kamoja. Huyo pia amemarika, anaishi tu huko Githembe. Akanipatia mattress na blanketi hii yenye niko nayo, akaniambia Suzy, kaa tu, maisha itakuwa tu sawa. Nikakuja tukakaa mwezi moja, mwezi wa saba 31st ndo nikajifungua huyu mtoto. Nikaenda nikajifungua. Tukakaa tu na mtoto wangu, tukakaa tu vizuri. Babake already alikuwa yani venye aliona tu mtoi akakubali, akasema Suzy, mi sasa sitarudi sana kukataa mtoto, hata mtoto ananifanana. Sasa akakubali, alikuwa anatoka hata kama hata ataenda kwa mama yake, lakini ana make sure tumekula, ana make sure tumekula, hata akikuja anatuona anaenda. Nikamwambia ni sawa tu. Alikuwa anafanya tu shughuli za nyumba anamaliza. Lakini hata yeye hakuwa na kazi. Ilikuwa akienda kwa stage akipatana na marafiki zake wanampatia ni ile tu apeleke mtu. Huyo mtu akimlipa 100, hiyo 50 inabaki ndio anatuletea. Sasa hivyo tu ndio tulikuwa tunakaa. Tukakaa hivyo. Huyu mtoto akifikisha karibu wiki 2 hivi, mwezi wa 10, mwezi wa 10 na wa 10 ikienda kuisha tukabomolewa. Saa 2 hata hadi sikuwa nimetoa hata vitu kwa nyumba. Juu tulikuwa tunaambiwa reli itabomolewa, tunafikiria ni uongo. Sasa sisi tulikuwa tumekaa tu asubuhi, tukakuta hiyo kitu imepita. Imepita. Kitu niliokoanga tu ni nguo za huyu mtoto nilikuwa nimewekanga tu kwa pepa, nimehang kwa msumari ndo nilichukua na kanini kake kakumfunika, tukatoka nje. Tena ikabidi kitu tena tumekaa nje tena. Ndo tena akimbizane kama ni kukopa akope, tena tutafute nyumba. Akakuwa na 1,000 ndo akakuja akalipa hapa. Akalipa huku Kabira, akalipa mwezi hiyo mwezi akapeana 1,000, bado akabaki anadaiwa. Sasa ilikuwa tu anakuja anaambia caretaker, nitakupea tu pesa, bado tunatafuta tafuta.